Kwa Yanga ili wafanikiwe, huyu kocha amwache mapema. La sivyo tukutana nao mwezi wa 12 na huyu kocha, tutawaonyesha mapungufu ya marefa wao ambao ni wa mchongo. Na watu wa Yanga niwaambie kitu, hakuna watu wakorofi kama watu wa Yanga. Huyu kocha afiki, Krismasi afiki. Yaani ile jogoo la Krismasi lile halichinjwi mchana. Watu wale pilau kabla hawajamnyoa. Romain Folz. Nakuwa pia Romain Folz anaachwa.
Hapewi.
Na za Cuba anakupa. Katika makocha 200 ambao amepeleka CV Simba, na Romain Folz kapeleka.
Miongoni
Romain Folz kapeleka CV Simba.
mwa matukio ambayo yanatarajiwa kutazamwa kwa ukubwa sana siku ya leo ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ambao ni kama Simba wanapata mchekea kwa mara nyingine, na kukumbusha hata msimu uliopita Simba alicheza dhidi ya Tabora United ambayo kiwanjani ilikuwa na wachezaji nusu. Taarifa ambazo tuliziona mapema na mpaka kuelekea kwenye mchezo huu siku ya leo, Fountain Gate wao wanasema wanaingia kiwanjani wakiwa na wachezaji 10 tu, na katika wachezaji 10 wawili ni magolikipa, maanake wachezaji 8 ndio wanaocheza nafasi tofauti tofauti. Sasa mimi niko na Dr. Mohamed Hamisi hapa, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, nazungumza naye kuelekea mchezo huu. Lakini Young Africans jana wameshinda kwa kishindo magoli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji. Ally Kamwe aliposti pale kwenye peji yake, kilichonivutia sana aliandika anasema, ifungeni Yanga hii mapema. Yanga hii ambayo mnasema haichezi vizuri, ifungeni hivi sasa. Kama Yanga hii haichezi vizuri inamfunga mtu goli 3. Je, itakapojipata itakuwaje Dr. Mo? Mnamzungumzia sana kocha wa Yanga Romain Folz kwamba ni mwalimu ambaye mbinu zake kama hazieleweki, lakini Pamba anapigwa goli 3 anabaki anashangaa mwenyewe.
Romain Folz ni kocha wa kawaida ambaye hata Sinza Star hatuwezi kumwajiri. Ni kocha ambaye viwango vyake ni vya kawaida. Of course he has nothing to do at all kwenye ligi ya Tanzania, NBC Premier League. Akiwa na Yanga Afrika amecheza mechi mbili za kimashindano, maana yake amecheza dabi ya Kariakoo ambao wote tumeona kitu kilichotokea, lakini pia amecheza mechi ya jana ya NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji ambao ndio kwanza wanajitafuta. Hawana muunganiko, ni timu changa imetokea jiji la Mwanza. Namna ambavyo wanacheza kuanzia nyuma, eneo la katikati mpaka mbele, unaona ni timu ambayo haina muunganiko at all. Mwalimu wa mbinu, tactical coach, mwalimu ambaye ni tactician, unaona kuna shape nzuri ya kuzuia, unaona kuna shape nzuri ya kuanzisha mashambulizi kwenye build up phase, then progression phase, alafu unakuja concentration phase, then unakuja one third ya uwanja kwenye final finishing, unaona kuna mpira ambao unakwenda moja kwa moja na hatimaye mtu mmoja anafunga mbele. Lakini hayo huwezi kuyaona kwenye mpira ambao anacheza Romain Folz kwenye mechi zote ambazo zimechezwa NBC Premier League jana, lakini pia kwenye dabi. Hata goli ambalo tulifungwa Simba kwenye dabi ya Kariakoo ni goli la papatu papatu, ni tunasema ni uwezo individualism, ni uwezo personal ambao ulipelekea shambulizi lile kufanyika dhidi ya mabeki wawili wa Simba, Shomari Kapombe na Rushine De Reuck, na hatimaye kuweza kuscore kwa mara baada ya mpira uliorudi kutoka kwa Max Nzengeli Mpia kutemwa na Musa Pinpin Camara, then Pacome Zouzoua akaamua kufunga goli ambalo liliwapa ushindi Yanga Afrika. Lakini the rest hawakucheza ile tunasema kitimu, muunganiko kuanzia nyuma kwenye phase za uwanja zote, maeneo matatu ya kucheza mpira, then ukaona sasa mpira umetoka point A kwenda point B, point C kwenda point D, point D kwenda point F, na hatimaye kwenda kufunga goli. Hilo ulikuwa ulioni kwa Romain Folz. Ni kocha ambaye hajulikani anacheza mbinu gani wala mfumo gani. Kwa hiyo kwenye elimu ya kocha, tactical approach, technical approach, bado ni mwalimu wa viwango vya kawaida, na nadhani hata akiomba kazi Sinza Star ambayo inashiriki Ndondo Cup ya Shaffih Dauda hawezi kupata.
Sawa, kwa nani hizo, lakini mwalimu ambaye tunadhani hajamaliza hata miezi mitatu ndani ya kikosi cha Young Africans mmekwisha anza kumjaji na kuonekana kama hafai, huku mkimhesabia siku. Lakini niliona hata posti ya Privadinho ambaye ni miongoni mwa wahudumu kwenye kikosi cha Young Africans kwenye ile idara ya habari, anacheka kwenye zile comment za nyinyi mnaosema Romain Folz hafiki Januari.
Sio achana nao waajiriwa. Wana Yanga yao jana kuwasikia na lalamika kocha hawamuelewi.
Na watu wa Yanga niwaambie kitu, hakuna watu wakorofi kama watu wa Yanga. Huyu kocha afiki, Krismasi afiki. Yaani ile jogoo lile, jogoo la Krismasi lile halichinjwi mchana. Watu wale pilau kabla hawajamnyoa Romain Folz. Nakwambia Romain Folz anaachwa. Walishaanza kelele. Angalia interview nyingi nimezifuatilia jana, watu wanalalamika sana kocha hamuelewi. Kocha haeleweki mifumo. Yaani ni kama vile kocha ambaye unafahamu mwanafunzi ambaye hana weledi kafaulu mtihani kwa kuangalizia. Ukimwambia ule mtihani aurudie tena hawezi kuufaulu kwa sababu aliingia marking scheme kwenye mtihani. Ndio Romain Folz. Of course unapata 100, unapata 100 100 kwenye biology, au sio? Lakini ukiambiwa kesho kaa urudie peke yako usimamiwe, unapata 5 au unapata max 2 kwa 100. Maana yake ndio Romain Folz. Haeleweki anachochezesha ni nini? Timu haichezi, ni pira gimbi. Ni kocha ambaye hafurahishi. Sio ile sexy football ambayo Yanga walikuwa wamezoea. Na ndio maana jana baadhi ya mashabiki wakubwa tu wasikilize wameweza kulalamika kwamba kwa Yanga hii tujiandae kupigwa. Na nakwambia kwa Yanga hii ya Romain Folz group stage haitoboi kwenda robo. Nakwambia niko hapa Chidi. Yanga hii group stage haitoboi kwenda robo, na ikitoboa njoo chukua 500,000. Kwa Yanga hii ya huyo Romain Folz huyu kanjanja kanjanja, sisi wenyewe katubahatisha. Katubahatisha baada ya msaada wa refarii. La sivyo alikuwa anakula pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niseme tu wamecheza hovyo jana. Mtu pekee nimemwona jana amecheza mpira ni bwana mdogo ambaye hata hajabalehe, Kevin Nashon. Wow, wow, what a player. Bonge moja ya midfielder kwenye eneo la katikati. Muulize Barakonte amelala viatu, nasikia amekandwa sana. Ameletewa mtu wa massage usiku kwa maumivu kupunguziwa. Kevin Nashon.
Musa Barakonte ambaye kocha aliondoka wa Simba Fadlu Davids alilalamikia mchezaji ambaye alimtaka kumkosa.
Huyo huyo. Shughuli alikuwa nayo anaifanya pale
Wanasema what a player Musa Barakonte.
wa kawaida. Angalia bwana mdogo Kevin Nashon jana alichokuwa kifanya. Brother, yule mtoto anajua mpira bwana Kevin Nashon. Bonge moja la kiungo. Anafanya holding, anamiliki mpira, ana dribble, ni mkata umeme, ananusa hatari, anapiga pasi mbele, anazuia. Brother, Kevin Nashon, what a player. Ni mchezaji mzuri ambaye jana amewasumbua sana Yanga Afrika kwenye eneo la midfield. Huyo Barakonte umeona wapi? Walau kidogo, kidogo, walau kidogo, kidogo Alassane Kouma kidogo, ndo hapo kidogo ameonyesha kwamba kidogo amecheza kidogo jana. Alassane Kouma hata goli alilopata Alassane Kouma ilikuwa sio goli la move, ni papatu papatu papatu, wapata goli. Uongo? Niambie imeanzia wapi hilo goli? Kwamba golikipa DJ Diarra ameanza mpira kwa Iza Patrick Mwenda au kwa Dickson Job au kwa Ibrahim Bacca, ukaja kwenye eneo la midfield kwa Barakonte, ukatoka hapo ukaenda kwenye wide space ya kushoto au ya kulia, kwa wingi ya kushoto au ya kulia, kwa Max au kwa Celestine Akua, umetoka hapo ukaja katikati kwa mshambuliaji, mshambuliaji akafunga. Umeona wapi hiyo sasa mpira? Umeona wapi jana? Haipo, huwezi kuiona kwa Romain Folz huyu ambaye hata sisi ni star akija kuleta CV hapewi. Na za Cuba anakupa katika makocha 200 ambao amepeleka CV Simba, na Romain Folz kapeleka.
Miongoni mwa
Romain Folz kapeleka CV Simba. Zile CV 200 kapeleka na yeye. Kocha wa kawaida sana. Ni kocha ambaye leo hawa na Yanga wanafurahia ushindi huu wa hivi timu vidogo. Utakutana timu imeng'aka kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo kocha ambaye hana mbinu. Asubuhi tunapigwa hamsa mapema sana. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga ili wafanikiwe, huyu kocha amwache mapema. La sivyo tukutana nao mwezi wa 12 na huyu kocha tutawaonyesha mapungufu ya marefa wao ambao ni wa mchongo.
lakini nimeona anachambuliwa kwamba Romain Folz sana zaidi anacheza direct football, kitu ambacho kinapelekea mfumo wake, zile tactics zake wachezaji inakuwa ni ngumu sana kuzielewa zile mbinu zake kutokana na aina yake ya uchezaji, lakini wachezaji wengi wa kigeni wameshindwa kuadapt kwa haraka mfumo wake kutokana na kile ambacho anakifanya. Na anataka kama nilivyosema mwanzo kwamba inaelezwa anacheza zaidi direct football, tukipata mpira ni haraka, tuko golini kwa mpinzani, ndicho anachokitaka. Kwa hiyo inabidi mchezaji uwe na energy, uwe na power, uwe unajitosheleza. Sasa unacheka.
Mungu ninusuru mie. Direct football which? Direct football wow, how? Direct football what? Yule hachezi direct football, anacheza pira gimbi.
Ni pira ni unprofessional football wanacheza yeye. Unanielewa? Unajua direct football kwa anacheza Robertinho bwana. Unaiona timu ina possess. Unaona timu inatembea kuna track. Hiyo ndio direct football. Unaelewa? Huyu kocha hajulikani anacheza, muulize pale Jimmy Kindoki au muulize Privadinho, kocha wao anacheza mfumo gani? Hajui. Hata Alikaombwe, Alikomwe muulize, wewe kocha wako anacheza mfumo gani? Hajui. Brother, kila kitu kina formula yake. Kila kitu kina formula yake. Kuna Mwenyezi Mungu ameelekeza mpaka formula ya kulala. Hujui? Kaelekeza jinsi ya kulala. Uislamu umeelezea kulala, kula kuna formula, hata kujamiana, jimai, tendo la jimai pia ina formula yake. Unaelewa? Kulala, kuzungumza, kuongea, kutembea, kula. Ameelekeza ukitaka kuingia mariwatori, msalani, Mwenyezi Mungu ameelekeza. Ndio formula. Muulize yule Romain Folz. Muulize Privadinho, Mr. Mwanya, au muulize Alikomwe. Bwana, Romain Folz anatumia mfumo gani? Hana, na hawezi kuambia. Waongo wote wale. Hakuna kitu masuala ile Yanga kinachowabeba ni jina la timu na wachezaji, uwezo wao mmoja mmoja, sio kocha. Ile timu hata ukipewa wewe hapa ukakaa pale, wewe si hauna elimu ya kocha? Kuna watu wanakusaidia kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kushinda baadhi ya vitimu hivi vikina nani, vikina Mtibwa hapo utapiga piga, vikina Mbeya Mbeya utapiga. Wewe tu kaa tu chini pale umekaa sawa. Kwa hiyo kazi yako tu ni kufafaa tu hivi. Unaonekana unafundisha. Kumbe hujui chochote, hujui formula, hujui mifumo, hujui nini. Ile wachezaji wenyewe kwa sababu ushawapanga kwa namba, wanajiendesha wenyewe. Ndio hicho cha Romain Folz. Hamna kocha pale kaka. Nakwambia Krismasi afiki, yani ile pilau la mchana na kachumbari hatuli kabla haja.